Bwana kocha wa timu bingwa,
Tunaishuhudia hapa timu ya Ali Kiba ikiongozwa na kocha mkuu Musa Hassan Mgosi wakienda kuvalishwa medali sasa, lakini timu captain wa timu Kiba Ali Kiba yuko hapa na yeye akivalishwa medali pamoja na mtoto wake.
tuendelee kusogea. Bwana Jamhuri Kiwero sambamba kabisa na timu yako timu Samatta, tujiandae. Hawa ni timu Kiba ndio ambao wanavaa medali za fedha.
Lakini tunashuhudia pia nyota wengine ambao waliitwa hapa. Medali hizo anavalishwa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Tunamshuhudia hapa Said Hamis Ndemla na yeye akivalishwa medali, lakini Ayub Lianga na yeye akivalishwa medali.
Bwana Mlefu, twende.
Tunamshuhudia pia Hashim Ibwe under 17, bila shaka unamfahamu. Maneno mengi sana anakuambia kwamba sabu iliyofanya vizuri ni ya kwake mara baada ya kuingia kusababisha goli lililofungwa na Mario, goli moja ambalo wamelipata wao. Lakini pia tunamshuhudia Yahya Zaid akiwepo hapa na yeye akiwa amevalishwa medali.
Uongozi wa timu Samatta, tafadhali twendeni na muda jamani.
Abdallah Shaibu Ninja na yuko hapa, lakini Andrew Vincent Chikupe na yeye yuko hapa anavalishwa medali.
Nilikuwa naomba shangwe na makofi mengi sana kwa mabingwa wetu wa msimu huu.
Ibrahim Wajib Ibra Kadabra yuko hapa, lakini Metacha Mnata yuko hapa na yeye, kumbuka amekula chuma 4 katika mechi ya leo ambayo ilikuwa mechi ya hisani. Lakini Israel Patrick Mwenda, nyota wa Simba Sports, alikuwa upande wa timu Kiba hii leo na yuko hapa anavaa medali. Lakini Tunda Mani akiwa na gloves zake zile ambazo amepewa na mlinda mlango namba 2 Young Africans Metacha Mnata, naye yuko hapa akiwa amevalishwa medali. Tunashuhudia pia nyota mwingine ambaye alikuwepo siku ya leo, lakini mfungaji pekee wa goli la timu Kiba Mario yuko hapa na yeye akiwa anavalishwa medali na Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Kikwete, na kama umetazama picha hapa, lakini pia Maarifa yupo hapa na yeye akivalishwa medali yake mara baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini yuko Meja Kunta na yeye akivalishwa medali hapa, lakini Abdu Kiba na yeye yupo hapa akivalishwa medali mara baada ya kuibuka na ushindi, kufungwa goli moja.
Jamani, tafadhali tunaomba tupite haraka haraka kwa maana kwamba tumesalia na dakika 5 na kukata matangazo ya live.
Lakini Simon Happy God Msuva timu Kiba huyu na yeye yuko hapa anavalishwa medali na Mheshimiwa Rais mstaafu Gadiel Michael Kamagi.
Hivyo basi tulikuwa tunaomba twende fasta fasta kwa lugha zetu.
Lakini kocha msaidizi Tobias Sebastian yuko hapa na benchi zima la ufundi la timu Kiba wapo hapa wakiwa wanavalishwa medali.
Pale kapteni.
Ni muda sasa wa kuishuhudia timu bingwa, timu ambayo imeibuka na ushindi siku ya leo.
Na hawa ndio timu bingwa msimu huu, timu Samatta. Tafadhali twendeni fasta fasta jamani, muda si rafiki, tumesalia na dakika 5.
Timu Samatta hao anaongoza kapteni Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni bahati pengine kwa msimu huu rais mwingine huyu anamvalisha medali hapa mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 4.
Wapige picha tuwe fasta kidogo.
Lakini ndugu yake na Samatta Mohamed Samatta yupo hapa na yeye ameshavalishwa medali na vijana wengine wote ambao wamehusika kwenye mchezo wa leo wakiibuka na ushindi wa goli 4-1. Abdul Suleiman Sopu ambaye ni mfungaji wa goli 3 naye amefanikiwa kuvalishwa medali. Kelvin John Mbappe wa Bongo yuko hapa.
Kipindi hicho yule ambaye anahusika na kombe tulikuwa tunaomba ajisogeze pale, kwa maana ya kwamba
Shaban Idi Chilunda na yeye yupo hapa amevalishwa medali, lakini Lusajo Mwaikenda na yeye yupo hapa amevalishwa medali. Tunawashuhudia nyota wengine ambao wamekuwa moja ya sehemu ya historia hii, pengine wengine ikiwa mara ya kwanza, wengine mara ya pili, ya tatu katika tafrija hii au tamasha hili ambalo anaandaa Samatta pamoja na Alikiba kwa ajili tu ya kurudisha kwa jamii, na msimu huu ni kwa ajili ya mtoto Njiti. Tunashuhudia Pepa golikipa ambaye aliingia naye akaruhusu goli 2 zile zilizofungwa. Tunamshuhudia pia hapa Edward Charles Manyama naye akivalishwa medali yake na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia yuko meneja Zungu wa Samatta naye akiwa yupo hapa.
tafadhali kombe lisogee
Juma Kaseja Nyanda hii ambayo ilikaa langoni na kuzuia mikiki mikiki yote, lakini kocha mkuu Julio yuko hapa na yeye akivalishwa medali na akisalimiana na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete.
ili kuweza kukabidhi, na utaratibu ni ule ule. Mkabidhishaji wetu ni mgeni rasmi ambaye atamkabidhi kapteni.
Lakini yupo hapa Captain Samagol ambaye alikuwa na jambo lake hapa na yeye tayari mashuhudia hapo akivalishwa medali na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete katika uwanja huu wa Azam Complex.
Safi. Tulikuwa tunaomba timu Samatta
Lakini hiki kinachoendelea hapa sasa ni kukabidhiwa kwa kombe.
twende mbele tukachuchumae tupate picha ya ukumbusho ili tutoke live na tuendelee kufanya mambo mengine ambayo kupiga picha na vitu vingine.
Mara hii kombe limeletwa na tayari wamelipata vijana hawa wa Samatta.
Timu Samatta tafadhali sana tusogee mbele hapo,
Tazama hapo kile ambacho kinaendelea. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwakabidhi kombe hilo vijana hawa wa timu Samatta mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4 katika mchezo wa leo dhidi ya timu Kiba.
tuchuchumae mbele. Timu Samatta tulikuwa tunaomba kombe liwekwe mbele tupate picha ya ukumbusho,
Ni kama wamelipa kisasi. Nakumbuka mchezo wa msimu ulioisha walipoteza vijana hawa, lakini safari hii wamechukua kombe, na hizi ni shamra shamra tu za kupiga picha na kushangilia na kusherehekea Ubingwa huu.
na nadhani baada ya hapo tumemaliza.
Lakini kubwa zaidi ni mechi ya hisani ambayo wanasema cheza furahi na mtoto njiti, na safari hii wanarudisha kwa jamii Kigoma.
Matangazo ya live kipindi hicho tunaomba
Vitafika vifaa hivi ambavyo vinapelekwa kwa jamii.
utushereheshee sherehe yetu ambayo ndio tumefikia tamati. DJ Faita, here we go.
Wamekuwa hivi mara kadhaa. Safari hii pia tunashuhudia hapa hiki ambacho wanakifanya timu Samatta na namna wanavyoshangilia vijana hawa wa Samatta ndivyo ambavyo wana au, lakini ilikuwa zaidi ni upendo wa Zambarau nifuate 2023 ndio jambo kubwa zaidi kwa upande wao.